Bwana MZEE Mtitu, kwanza heshima yako mzee wangu, lakini jambo la pili tumefunga safari na kibwebwe kuja maeneo haya ya station hapa ili tupate mawaidha, maoni, dawaa kuelekea kwenye masuala yote ya kimichezo ambayo yameapia hapa siku za karibuni. Kubwa ni fainali ya Kombe la Mapinduzi kutamatika pale katika kisiwa cha Zanzibar, Mlandege akimla Simba 1-0. Nataka tusikie jina lako Tanzania wasikie, lakini pia nataka tuambie maoni yako, ni nini ambacho ulikiona, kipi kilisibu klabu ya Simba na kipi kilikuwa faida kwa Mlandege kuibuka na ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Karibu sana mzee wangu.
Nashukuru. Lakini sasa ungeanza na kimoja. Kwanza umeniambia heshima yako, alafu naendelea kutoa maoni. Sasa mimi nikujibu lipi sasa?
Baba, heshima yako, tuanzie kwenye heshima yako mzee wangu.
Asante, salama.
Salama kabisa babangu.
Habari za leo?
Heri njema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka na heri na busara na salama kabisa.
Karibu.
Asante sana mzee wangu. Kubwa ambalo nataka unipatie ujuzi wa maneno ni kwamba tumeona mashindano ya Mapinduzi Cup yametamatika pale kisiwani Zanzibar, lakini klabu ya Mlandege anabakisha kombe ndani ya kisiwa cha Zanzibar, anampasua Simba goli 1-0, mchezo umetamatika. Nataka nisikie maoni yako, wapi Simba ilifemea? Wapi Simba?
Katika hili natoa maua mengi sana kwa Allah, kwa sababu ndio kila kitu kwa mwanadamu. Sasa katika hilo unaloniuliza la Simba kufanyaje?
Simba kupoteza, kukosa ubingwa wa Mapinduzi, kipi kilikuwa kimezidiwa kwa Simba? Simba alifemea wapi?
Kumbe kupoteza, maana ulizungumza maneno mengi, sijui kufanywaje, kumbe kupoteza. Katika fainali lazima apatikane mshindi kwa namna yoyote, iwe dakika 90, kama kungekuwa na kanuni zao zinaeleza kwamba baada ya hapo dakika 15 kwa 30 ama kuingia kwenye mikwaju ya penalty, yote mpaka fainali ishi apatikane mshindi. Kwa hiyo sisi tumepoteza, Simba wamechukua Mlandege, na hatuwezi kusema kwamba sababu ni nini, kwa sababu pale kulikuwa kunachezwa mpira tu wa miguu, football. Sasa football ikikushinda mwenzio anachukua. Sasa sisi imetushinda siku ile fainali, wamechukua Mlandege, basi tuwape pongezi Mlandege, wametetea ubingwa wao, wamechukua. Kwa hiyo hakuna jambo lingine ambalo unaweza kulizungumza zaidi ya fainali na nikachukua. Na sababu gani? Sababu ni kwamba sisi mpira ulitushinda, wenzetu wametuotea, wamepata goli moja basi. Na fainali ukifanya kosa moja ukilifanya, basi shughuli imekwisha.
Kwa hiyo Simba alifanya kosa moja, shughuli ikaisha.
Shughuli imekwisha. Wamefanya kosa moja la defense yetu kuyumba, basi yule kijana Mganda akapata goli. Kwa hiyo hilo si swala la kusema kwamba kwa nini imekuwaje, hiyo sasa kutafuta uchawi.
Lakini ukiutazama mchezo kama mdau wa michezo, unaona kama leo Simba kuna mahala ndani ya pitch kuna kitu ilikuwa kifanyi sawa sawa, tofauti na nusu finali, robo finali na kwenye makundi. Mimi nataka uniambie kwenye ulivyotazama pale mchezo, nini ambacho ulikuwa unakiona ukasema kama tungekuwa tuko sawa eneo hili labda isingekuwa hivi?
Mimi nadhani kwanza tuna mapungufu. Mapungufu yetu kwenye usukumaji wa mipira kusonga mbele, kuwapatia wafungaji haiko sawa sawa. Kwa mimi, lakini maoni yangu na jicho langu ninavyoangalia, maana jicho hili nimeangalia mpira sehemu nyingi na muda mrefu. Sasa kwa mimi jicho langu bado hatujawa na wafungaji wanaostahili. Namba 9 anakuwa nyuma ya namba 10. Namba 10 ndo anemswagiza yule namba 9 kuweza kujituma na kupata mipira ya kufunga. Lakini mipira ya aina gani? Anaweza kupata mipira ambayo haina sababu ya kusema kwamba lazima afunge. Inaweza ikawa cross ambazo zimepigwa kutoka pembeni, lakini sio kwa sababu ya namba 10 ajaribu kudribo mpaka kupata namba 9 aweze kufunga. Hiyo sijaiona. Sasa hili tatizo Hili tatizo, na tunawahimiza viongozi katika tatizo hili leo, siku ya leo hizi masaa haya 12 ama 18 yaliyobaki mpaka kufika saa 6, wafanye kama hawajafanya jitihada. Kwanza mimi najiuliza,
Unajiuliza nini babangu mzazi?
Kwani yule scouting wa Simba yuko wapi? Tuliambiwa ameajiriwa.
Yule bwana yule raia wa kigeni kutoka nchini Uholanzi.
Yule mzungu ambayo ana uraia wa huko lakini Mtanzania wa muda mrefu.
Ndio.
Bado najishangaza kwamba yule bwana yuko wapi? Kwa sababu kama yule bwana yupo, hayumkini siku zote hizi toka usajili dirisha dogo limefunguliwa mpaka leo hatujaona pilika pilika za yule bwana kwamba ameleta mtu wa nafasi zile ambazo tulikuwa tunazipigia kelele. Ina maana yeye sio scout, haoni lililopo pale Simba. Sasa hili mimi kwa jicho langu la kuangalia mpira muda mrefu, mfungaji sawasawa pale hatuna. Tunaye Baleke, lakini Baleke sasa hivi naye amedrop. Hatuelewi nini ambacho kimempata. Mimi sijaelewa nini ambacho kimempata. Baleke anaweza kuwa ndani ya 18, lakini analolifanya anajua mwenyewe sasa hivi. Ndio maana unakuja ukuta wakati mwingine hata kocha anakuja kuchukua mkongwe yule, anasema kwamba wewe utaendelea kubaki hapa.
Mkongwe nani?
John Bocco. Kwa sababu inaonekana kwani kwenye namba 9 bado kuna shida. Sasa ile shida lazima viongozi waimalize. Wasipoimaliza ile, sidhani kama tutakwenda vizuri katika mashindano yanayokuja huko mbele.
Kwa maana kama hamtapata mshambulizi wa daraja la klabu ya Simba, mnaweza mkapoteza ubingwa wa ndani na inawezekana msifanye vizuri pia kwenye mashindano ya kimataifa.
Naam,
Ndio maana yako hiyo.
Ndio maana yangu hiyo, kwa sababu wewe angalia hata magoli yetu kule tulio katika mashindano yale ya Mapinduzi, utaangalia center forward amefunga magoli mangapi wa Simba. Ukiangalia pale kafunga goli moja pengine au mawili katika magoli yale 7 ambayo tunayo. Sio, umenielewa? Sasa kweli center forward sio lazima afunge, lakini anatakiwa basi angalau achakalike chakalike, tumuone kweli uko kwenye kuchakalika, zimegonga mwamba, zimefanya hivi, ama amekuwa offside katika kufunga kwake. Refa akamwambia ni offside goli lako, hapo sawa. Lakini sasa unakuja ukuta center forward hakuna hata goli la kuotea, huna. Hapo kuna kuwa na mtatizo kidogo.
Hapo tatizo kidogo. Kwa hiyo maana yake masaa machache Simba inahitaji kupata mshambuliaji wa daraja la kimataifa kabisa ambaye atasuluhisha huu usumbufu wa kutokupata magoli ya kutosha. Na kwa sasa unafikiri mzee wangu, washambuliaji wengi wakubwa wako kwenye vilabu vyao vikubwa. Itakuwa rahisi kwa Simba kupata mshambuliaji huyo unamfikiria wewe kwa sasa, au angalie kwenye mpira wa ndani?
Mimi nasema kama unaye scouting mwenye kufanya kazi, hakuna washambuliaji wote wako kwenye vilabu vyao vikubwa. Kwani lazima utafute Afrika?
Kama Azam mwende Chile, Venezuela, Colombia.
Azam anakwenda anaokota okota, lakini fanya upembuzi yakinifu. Nenda kachukue mtu mmoja kutoka Brazil au kutoka Argentina ama kutoka Venezuela, kokote kule ambako unaona huku ligi yao haiingiliani na ligi ya Afrika ambayo tayari washapata usajili wa kafu. Nenda chukua, leta hapa. Sio, umenielewa? Lakini sasa tuna uvivu huo wa kwamba wachezaji wote washakuwa kwenye mashindano ya Afrika, huwezi ukapata mchezaji. Mimi siamini hilo. Hilo siamini. Ahli pale wamechukua mtu. Juzi wameingiza mtu. Kweli si kweli?
Kweli mzee wangu.
Wamempata wapi?
Mbali. Kutoka nje bara la Afrika.
Sasa kwa nini wewe unasema kwamba mimi siwezi kupata? Tena kule sisi tu katika mipango yetu hapa ya kuongeza zero ndio tunasema wachezaji ghali. Hiyo nakwambia ukweli.
Watu wanaongeza sifuri.
Watu wanaongeza sifuri, ndio maana wanaona kwamba wachezaji wanapatikana kwa bei ghali huko nje, lakini sio kweli. Kuna watu huko wana shida mpaka kwenye kucha huko kwao. Wachezaji walivyokuwa rundo wana shida mpaka kwenye kucha. Wanataka leo kesho wapate nafasi za kwenda kucheza. Tena anaweza kuja akakwambia kabisa ikiwezekana mimi nipeni uraia kabisa.
Acha wewe.
Hivyo hivyo.
Lakini sasa kwa sababu sisi wazembe na vichwa vyetu vimelala Afrika na vile vile tunapenda kuongeza zero mbele, ndo tunakuja kupata shida. Tunaona wachezaji hakuna, lakini wachezaji wapo. Sijui umenielewa? Wapo vizuri mno. Kazi ile hata ningepewa mimi naambiwa chukua nauli nenda katafute, ningeenda nchi moja tu. Na ningepata mtu ningemleta.
Baba, rahisi hivyo.
Ni nchi moja tu ningeenda.
Nchi gani ungeenda?
Aidha Amerika au ningeenda Ulaya, ningepata mmoja tu.
Ungeleta chuma kimoja tu.
Wala hata kuna shida.
Wala usingeongeza sifuri.
Na wala hata kusingekuwa na bei hizo wanazozisema wao. Hao wachezaji kwa mfano wanaotoka Ghana, wanaotoka Ivory Coast, wanaotoka wapi Guinea, Togo huko. Sisi wenyewe ndio tumewapandisha bei.
Sisi wenyewe.
Wenyewe Tanzania ndio tumewapandisha bei. Viongozi wetu ndio wapandisha bei. Lakini hakuna wachezaji walio ghali kule, sio kweli. Sio kweli. Wachezaji wako kule bei nzuri tu. Na wanataka muda wote watoke. Lakini sasa kwa sababu tuna mtindo wetu wa kuongeza zero, ama wale scout wetu wanaona nini, wanasema kachukue mchezaji yule walimwacha fulani na we mchukue mlete. Hii ndo shida.